Sisi kawaida yetu ni kukuletea zile updates mbalimbali, uchambuzi kwa kina, na leo mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tabora United umeweza kutamatika ndani ya KMC Stadium. Tutaenda kuchambua hapa, lakini pia Azam FC wametoka kuwakilisha Tanzania vizuri sana katika hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yani Champion League. Niko na Friji Bovu David Pasco. Jana tulizungumza kuhusiana na Dar es Salaam Young Africa kuweza kutoa kimasomaso, lakini leo Simba Sports Club ameingia uwanjani, Azam pia ameingia uwanjani. Watu wanatamani kuweza kusikia nini ambacho usiku wa leo unaenda kuwaambia, kuwataarifu na kuhabarisha kichambuzi zaidi. Karibu sana David Pasco.
Bwana, asante. Ni siku nzuri ambapo tumeona leo Simba wamecheza ligi kuu kwa mwaka 2024-25 ukiwa ndio mchezo wao wa kwanza kwenye ligi mara baada ya kuwa kwenye pre-season, lakini pia mara baada ya kumaliza mchezo wa ngao ya jamii, na tumeona mchezo ambao ulikuwa mzuri, lakini sio kwa level ile ambayo pengine tungeweza kuzungumza, kwa sababu Simba waliocheza na Young Africans ndio Simba ambayo watu wanataka kuiona zaidi, lakini kuna namna ambavyo Simba bado haijaonyesha ule ubora ambao walicheza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo inawezekana mechi ya Yanga na Simba ni mechi ambayo pengine kocha wa Simba Davis Fadlu alitengeneza dozi kubwa sana kwa Young Africans, lakini kwenye ligi bado Simba sio katika ule ubora. Lakini wameshinda leo, wameshinda goli 3-0 ambao amefungwa na Che Fondoh Malone akifunga bao kipindi cha kwanza, lakini baadaye Awesu Awesu na Valentino Mashaka wakifunga mabao. Nimejaribu kuangalia individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, nikagundua kwamba kwa upande wa Simba tayari wameimarika katika safu ya ulinzi. Hiyo ndio eneo ambalo kwa sasa Simba wanaweza wakawa wanajivunia kupitia kuanzia kwa golikipa wao Musa Kamara, raia huyu wa Guinea, nyota wa zamani wa kikosi cha timu ya Horoya. Mwamba huyu ameimarika sana katika eneo la goalkeeping. Ingawa leo hajapata kashikashi, lakini namna ambavyo anachezesha timu ni wazi kwamba Simba amelamba dume pale, na sioni goalkeeper wa Simba sasa hivi ambaye ataenda kumtoa Musa Kamara pale golini kwa ubora alionao. Lakini eneo lingine ni eneo la mabeki wa kati. Nimeona kolabu nzuri sana kati ya Fondoh Che Malone pamoja na mtaalamu Abdulrazak Hamza. Kisema kweli kuna kazi pale katika eneo la kati. Naona Abdulrazak Hamza ameimarika kweli kweli, na kuna kitu ambacho anaweza akawazidi mabeki wengine waliopo kama kina Karabu. Karabu ni mzuri sana, lakini amekuwa na mistake ndogo ndogo, lakini Abdulrazak Hamza mwamba anajiamini kweli kweli. Unaweza ukasema kama tayari alikuwepo Simba muda mrefu, amekuwa na ubora mkubwa sana hasa wa kucompose, lakini pia ni mzuri pale ambapo timu yake inashambuliwa, amekuwa na kufanya zile hesabu zake vizuri sana, lakini pia ni mzuri kufanya zile tight marking. Kuna muda timu ikishambuliwa, mwamba anapenda zile man man marking na ana uwezo huo, so anapiga pia pasi ndefu ambazo zinafika, kwa maana kwamba long range pass zinafika. Unajua kuna kupiga zile long range alafu zikawa zinaishia njiani au zikamkuta adui, lakini anapiga za kwake alafu zinafika kwa wakati, na amekuwa na msaada mkubwa sana. Amesafisha makosa mengi sana ya Che Fondoh Malone. Malone kuna muda anakimbia, anapenda sana kwenda juu, na ndio maana alifunga hata wakati anaenda kupiga kichwa. Abdulrazak Hamza alibaki chini. Anaelewa sana majukumu yake, kwa nini anaitwa beki wa kati. Mara nyingi haami sana kwenye eneo lake, lakini amekuwa na hiyo brain ya kunusa hatari zaidi. Che Fondoh anapenda sana kupanda kama nilivyoweza kusema, mara nyingi anaacha kabisa nafasi yake wazi. Kuna kuta Abdulrazak Hamza anakuwa anakaa katika eneo hilo na kuweza kuhakikisha anamlinda golikipa wake. Lakini leo Simba walicheza kipindi cha kwanza, Shomari Kapombe kulia, kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza. Viungo alicheza Mzamiru Yassin Saidi Selemba leo na Debora Fernandes Mavambo, lakini pia mapema alikuwepo Edwin Balua, nikamwona Jean Charles Ahoua, lakini pia nikamwona Joshua Mutale pamoja na Steven Desse Mukwala. Sasa kuna shida ipo pahala katika eneo la ushambuliaji la Simba mpaka sasa. Kuna changamoto katika wachezaji ambao wanapewa nafasi. Tunafahamu ameshasajili striker moja mzuri tu ambaye bado hajampa nafasi ya kucheza, leo hajacheza. Nafikiri bado anaendelea kujiweka sawa kwa sababu tayari vibali vyake vimekamilika nimeambiwa, ila bado mchezaji huyu anaendelea kufanya mazoezi ili kuweza kugain ile momentum ili akiingia kwenye kikosi aanze kufanya balaa lake. Wachezaji waliopo katika safu ya ushambuliaji ya Simba, ukimwacha huyu mpya ambaye bado hajaingia kwenye kikosi, wanaleta mashaka kidogo. Mfano mchezaji kama Steven Desse Mukwala ndio striker ambaye aliyosajiliwa na watu wakampigia sana chapuo.
Striker ambaye sio watu, hata mimi binafsi nilimzungumza sana kwa makubwa kwa sababu najua uwezo wake tangu akiwa timu ya Uganda Cranes ya vijana. Mwamba alikuwa anafanya vizuri kwa timu ya taifa ya vijana ya Uganda. Anafunga magoli sana. Alishatufunga Tanzania akatutoa kabisa wakichukua ubingwa timu ya taifa ya Uganda ya vijana. Lakini angalia pia kwenye timu ya wakubwa pia ameaminiwa na pewa nafasi. Ametoka Asante Kotoko amefunga goli 14 kwenye mechi 28. Sio mchezaji wa kawaida. Lakini ameingia Simba pale, ametawaliwa sana na pressure. Steven Desse Mukwala amekuwa amezidiwa na pressure, lakini kingine ambacho kinamwadhibu au kinamtesa sasa hivi ni ile perception, lakini pia na matarajio makubwa ya watu kutoka kwake. Watu wanapotarajia makubwa kutoka kwako na ukavaa pressure za mashabiki, it's obvious kwamba unapotea kabisa na unapoteza kile ambacho unacho. Confidence ikishashuka kwenye mpira ni kama dereva ukiwa katikati ya barabara alafu labda gari zinapita au labda taa hazijaruhusu umevuka, unapoteza confidence hata ukiwa unaendesha gari kwamba anytime linaweza likatokea lolote, kwamba labda askari anaweza kanikuta kwa mbele nimevuka na nini na mambo kama hayo. Steven Mukwala ana pressure kubwa sana. Sijajua akifika nje ya 18 anawaza nini, maana anapoteza mipira na leo amepoteza chance nyingi kama mbili au tatu za wazi ambazo pengine zingemfanya yeye kumrejeshia confidence, kwa maana ukifunga mchezaji yoyote ambaye hajawahi kugusa nyavu akifunga tu ana raise confidence yake na moja kwa moja anakuwa kwenye ule ubora ambao watu wengi walikuwa wanafahamu kwa mwanzo. So to me nafikiri wanasaikolojia wa Simba anapaswa kukaa na Steven Mukwala, lakini pia kama ni kocha anapaswa kukaa naye, muulize bwana, unakumbwa na nini? Inawezekana mchezaji kuna kitu kinamkumba huko nyuma, haoni goli. Sasa akifika nje ya 18 ndani ya box pale anadondoka, anajigonga gonga, anapoteana. Kuna pasi moja alipigiwa nikajua hii sasa anaenda kufunga, akapoteza. Nimepeleka kwenye Instagram yangu, ukipita utaona. So kwangu mimi bado Mukwala hajashawishi na hajaonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia kutoka kwake. Lakini Jean Charles Ahoua pia miongoni mwa sajili ambazo zilitisha ni ile sajili ya MVP anacheza ligi aliyomaliza akiwa MVP kwenye ligi ya pale Ivory Coast, akitokea Stella Abidjan. Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua yule ambaye alikuwa anaimbwa kwenye pre-season sio Jean Charles Ahoua huyu ambaye tunamuona kwa sasa. Jean Charles Ahoua kwenye pre-season alifunga goli 2, lakini pia alikuwa anafunga kwa mashuti ya mbali kwa namna ambavyo tulikuwa tunaelezwa, unajua. Sababu ilikuwa ule mchezo wa kwenye pre-season ilikuwa hatuoni, lakini ilikuwa tunaambiwa kwamba bwana ni moto wa kuotea mbali. Lakini kwa watu ambao tulifaidika kumuona pia akiwa anacheza ligi ya Ivory Coast, hata kwenye vipande vya YouTube huko, mwamba alikuwa moto sana, kwa maana ana footwork ya maana sana. Miguu yake ina strength. Sasa kwa upande wa guu lake la kushoto limekuwa la kuvutia mno. Anajua kupiga mashuti ya mbali, lakini pia anaweza kuondoka na kijiji, anaweza kapiga chenga, anaweza kupiga free kick na akapeleka mipira kambani. Lakini ameingiwa na upepo. Unaweza ukasema kwamba kuna uoga fulani anao tangu ametua Simba, amekuwa na kitete sana miguuni. Kuna nyakati anapaswa kutoa pasi ili mtu afunge. Unajua, unaona kabisa kama Mutale yuko pale kwenye eneo la mwisho kabisa, Mukwala yuko kwenye eneo zuri. Ukiangalia Balua yuko kwenye eneo zuri, lakini Mwamba anachelewesha, alafu wrong decision. Wrong decision kwa maana kwamba maamuzi yake yanakuwa sio sahihi. Eneo la kupiga pasi yeye anapaisha au anataka apige mwenyewe. Eneo la kupiga mwenyewe kufunga, yeye ndo anataka atoe pasi. Kwa hiyo bado anashindana mwenyewe. Jean Charles Ahoua MVP na huyu Jean Charles Ahoua wa Simba kuna vitu viwili tofauti. Anajitafuta kwa maana ndo kwanza mchezo wa kwanza wa ligi, lakini tumemuona kwenye mechi dhidi ya APR ya Simba Day, tumemuona kwenye mechi pia dhidi ya kikosi cha timu ya Young Africans, dhidi ya Coastal Union. Jean Charles Ahoua to me bado anaendelea kujitafuta, bado hatujaona ule ubora wake. Kumbuka anacheza nafasi aliyoiacha Chama Clatous, na ndo nafasi ambayo watu wengi wanamfahamu Chama zaidi. Wengi walimfahamu Chama kutokana na ubora wake wa kupiga pasi za mwisho, kufunga magoli ya free kick, kufunga magoli pia ya kideo na mambo kama hayo. Lakini kwa Jean Charles Ahoua kiusema kweli bado hashawishi. Kile anachokifanya kwa sasa bado hakivutii. Anapaswa kuongeza kasi zaidi, lakini pia anapaswa kujiimarisha zaidi, hasa fiziki. Kifiziki namuona bado mambo yako chini, lakini pia inawezekana fitness yake labda bado haijatulia, lakini yeye mwenyewe kutokuwa na maamuzi ya haraka, ile quick reaction. So kwangu mimi wachezaji muhimu kama Charles Ahoua kutokuonyesha ubora wake inaweza ikawa inanyima pia Simba kupata nafasi nyingi ya magoli. Tuliambiwa Simba wanatengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini cha kushangaza hizo nafasi nyingi za magoli hatuzioni. Ni paka baadaye ameingia Valentino Mashaka, akaingia pia Awesu. Awesu alivyoingia Awesu akabadilisha mchezo. Ndo Awesu akaonekana bora kuliko Jean Charles Ahoua, paka unashangaa.
Awesu alioingia akafanya timu ikawa inapanda, timu inapiga pasi zinafika, timu inakabia juu, lakini vile vile pia mara nyingi unaona pasi zote zina macho. Yaani Charles Ahoua kuna kitu hana, yani kuna kitu yuko under confidence, hajiamini. Aongeze kujiamini ili basi ile namba 10 aliyoivaa akaitumikie vizuri. Sehemu ya playmaker akaifanya vizuri pia. So to me bado kuna kitu anafeli.
Mimi na swali hapo, umemzungumzia Mukwala ambaye umesema kabisa kwamba haonyeshi ubora wake kama ambavyo umeutazama katika klipu mbalimbali. Ahoua naye ilisemekana kuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Nilipata kusikia baadhi ya watu mbalimbali wanasema kwamba mapungufu ya klabu ya Simba Sports Club kwa mchezaji Mukwala ni kushindwa kwa Ahoua katikati, zile pasi kutengeneza, yani mpaka Mukwala anaonekana mbovu, analetewa mwingine. Unaona sasa Simba anapata wakati gani? Ameingia hapo Awesu Awesu ameonyesha kiwango bora kabisa siku ya leo. Tutarajie nini sasa kwa mtazamo wako wewe? Ahoua ambaye amesajiliwa na kelele zilikuwa ni nyingi sana kwake, Mukwala sasa hivi anaonekana hafai, lakini ni mchezaji mzuri. Kitu gani kimemiss katikati kwa kuondoka Clatous Chota Chama, lakini pia Simba sasa hivi wanaitengeneza timu katika engo gani, huku akiwa na Safa kwenye safu nzima utengenezaji nafasi na baadhi ya wachezaji kuonekana hawafai, ingali usajili wao ulikuwa ni wa maana sana?
Ni swala la kuboresha, lakini kwangu mimi ni mapema kuweza kutoa conclusion pia kwa hawa wachezaji. Inawezekana gari huwa linachochea taratibu, kwa sababu Jean Charles Ahoua kwa namna ambavyo Simba wanahitaji zaidi matokeo kupitia kwake. Unajua ukishaitwa playmaker, yani wewe ndio mchezeshaji, sio? Kwa maana wewe ndio kiungo mchezeshaji, yani unatoa nafasi, unatoa pasi za mwisho, na pia unatengeneza nafasi laini ambazo zinakuwa rahisi kwa mastriker kuweza kupeleka mipira kambani. Kama utengeneze suitable chances na ukapata labda striker ambaye yeye anapenda suitable chances, ina maana Simba inaweza ikawa ni timu ambayo pengine itakuwa na magoli machache sana msimu huu, kwa sababu kuna mastriker ambao wao ni magaidi tu, makatili, yani umtengenezee chance ngumu atafunga, umpe chance rahisi atafunga. Sasa ukikuta striker anayependa kutengenezewa, kupikiwa, yani kutafuniwa, yani wamtafunia alafu unamwekea pale, wata struggle, kwa sababu mtu kama Mukwala mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo nimemtazama ni mshambuliaji ambaye anapenda kupikiwa, yani kutafuniwa. Unamtafunia alafu unamdondoshia pale, labda anaweza akafunga. Lakini ukimtengenezea pasi ngumu au ukimpigia zile penetration pass ambazo zina mashaka mashaka, Mukwala atatia aibu. Ndani ya 18 atadondoka, atajaribu kupaisha, atafosi, hatumii sana nguvu, hatumii sana akili, anatumia nguvu zaidi. So kwangu mimi Jean Charles Ahoua anastahili kuendelea kuimprove katika eneo lake, lakini pia embu aje upgrade, kwa sababu inawezekana pressure ya Simba ni kubwa, nilikwambia. Ameivaa, inaonekana iko wazi baadhi ya nyota wa Simba ambao tulitarajia pengine wangebadilisha mitazamo ya watu mapema sana, wamekuja wakaivaa pressure. Pressure ni dabi. Inawezekana wakiwa kule kambini walikuwa wakitrain zaidi kumwaza Yanga Afrika kwamba kwanza wanataka wabaki na ngao, kwa sababu ngao wanaamini ndio ukiwa na taji hilo la ngao ndio mwanzo mzuri pia wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa mara baada ya kudondosha ngao, wachezaji inaonekana wameshuka morali, na hii ni mbaya sana. Morali ya wachezaji wa Simba kusema ukweli, hata sasa hivi katika mechi ya leo niliyoiangalia, morali iko chini sana. Yaani iko chini sana. Simba leo hawakuvutia. Kuna muda lazima tuongee ukweli kwa sababu mimi ule mchezo nimeangalia wote. Simba amekuja kuanza kuvutia dakika ya 70, lakini kuanzia dakika ya kwanza hadi 15 hadi 30 hadi 45 sawa, wamewazidi pale Tabora kwenye ball possession, lakini still bado wamecheza mpira ambao uko normal, yani mpira wa kawaida, sio Simba ambao unaijua. Tabora United, nikupe tu siri, wachezaji wao asilimia kubwa wengi wamekuja kuongezwa dakika za jioni kweli kweli. Kuna baadhi ya wachezaji hawajafanya mazoezi, wamefanya mazoezi siku mbili siku tatu, wamecheza leo hapa. Yani ingekuwa ndio Simba ile iliyocheza na Young Africans, alafu anacheza na Tabora hii ambayo imekuja kucheza na Simba wakijua wanakula goli nyingi, wanakuja wao wenyewe wakijua kabisa kwamba hawaja train, mambo yameshakuwa mengi nje ya uwanja na nini, wamecheza na wachezaji ambao wengine asilimia kubwa na wachezaji wa ndani kwa maana wazawa, then wameshindwa kabisa kuweza kuwafunga idadi kubwa ya magoli mpaka kipindi cha pili Awesu Awesu, Valentino Mashaka ndo anakuja ku unlock ile defense yao na kufunga jumla magoli matatu kwa bila. Ni magoli mengi, lakini sio mengi kwa Simba ambayo mimi naijua, lakini pia sio magoli ambayo yalikuwa yanashawishi, kwa sababu bao la Awesu Awesu Ni individual brilliant, kwa maana kwamba ni ile uwezo wa mtu binafsi, uwezo wa mchezaji binafsi. Kafunga bonge moja la goli, na kwangu mimi mpaka sasa ndio maana nimeona kwa nini Simba walikuwa wanang'ang'ana na Awesu Awesu. Awesu ameenda KMC, Simba akasema lazima tukomae Awesu acheze, na Awesu pia yeye mwenyewe akasema hakubali, ni bora staafu kuliko kurudi KMC. Kwa nini? Alishajua namba yake ipo pale, na kwangu mimi naiona nafasi ya Awesu Awesu.
Ulizungumza swala moja nikakuuliza kwamba Awesu Awesu huyu ambaye leo anaonekana vizuri Simba Sports Club, lakini alishindwa kucheza Azam.
Yes, alishindwa kucheza Azam, na kwa nini anaweza kucheza Simba ni kwa sababu amekuta timu inajengwa na kila mmoja anatafuta ufalme wake. Mpaka sasa bado baadhi ya wachezaji hawajajua wanachezaje. Sijui unaelewa vizuri. Wanacheza lakini bado hawajajua hatima. Kila mchezaji anatafuta hatima yake. Kwa hiyo wakati mchezaji anatafuta hatima yake ndipo ambapo unaweza ukaona kila mmoja aking'aa katika nafasi yake. Kwa nini Awesu kwake imekuwa rahisi kuclick ndani ya Simba? Ni aina yake ya uchezaji. Unajua Awesu ni aina ya wale washambuliaji, kiviungo washambuliaji ambao ni maball dancer. Kwa maana anaweza kukaa na mali, lakini pia ana uwezo wa kufanya dribbling za hatari sana. Kuna baadhi ya nyota wanafanya dribbling ambazo hazina maana. Mtu kama Jean Charles Ahoua, dribbling zake hazina maana kabisa. Anafanya dribbling ambazo hazina nguvu, miguu yake haina nguvu, mwisho wa siku anapotea na anapoteana kabisa. So to me Awesu ndo anaenda kutengeneza ufalme wake pale ndani ya Simba, na unaweza ukashangaa Awesu ndo akaimbwa zaidi kuliko Jean Charles Ahoua kutokana na namna ambavyo anajua ku create chance zile nipe nikupe, one against one anaziweza, lakini pia ana skills pia, lakini pia ana hiyo energy kwamba ana determination pia, kwa maana sio rahisi kupokonya mipira kwenye miguu ya Awesu. Anaweza akakupiga chenga ya maudhi, ana kasi, lakini pia ana endurance, ana uvumilivu, ana skills. So kwangu mimi Awesu one of the best player, na huo ndio usajili bora wa ndani kwa sasa kwa Simba ambao unaweza ukajivunia. Kama Jean Charles Ahoua hatakuwa bora, naona Awesu anaweza akasukuma namba 10. Yaani naona kabisa Awesu Ali Awesu anaweza akasukumwa namba 10 na akaenda kuifanya kazi yake vizuri. Kwa nini nasema hivi? Namba 10 ni yule playmaker ambaye kazi yake ni kuchezesha timu. Sasa Awesu anachezesha timu kuliko Jean Charles. Kwa sasa Awesu anaichezesha timu zaidi kwa sababu anaweza kupiga pasi, anaweza kufunga, na leo kafunga goli zuri sana. Sio, unaelewa vizuri. Angalia Valentino Mashaka. Mkwala anahangaika pale ndani ya box pale. Mipira imkuti, anatoka pembeni, anaingia ndani, anahangaika na struggle, lakini Valentino Mashaka anakuja anafunga bonge moja la goli, goli la dhahabu kabisa. So kwangu mimi naona Simba watashinda magoli. Kama kushinda watashinda idadi ya magoli hata 3, 4, 5.
Kiufundi
And to me naweza nikasema kwamba Simba washinde mechi zao tu. Yaani kwa sasa wasiangalie wanachezaje, watajipata huko mbele. Kwa sasa washinde mechi zao, lakini nawapongeza kwa sababu wana goalkeeper mzuri ambaye anaweza akawa na clean sheet nyingi sana msimu huu. Chukua maneno yangu haya, yatakaa sana na yatakusaidia mbele ya safari. Katika timu ambayo msimu huu inaweza ikahakikisha na inakuwa na clean sheet nyingi ni Simba, kwa sababu ya uwepo wa Musa Kamara, mwamba mzuri sana na footwork nzuri sana. Anajua kurusa hatari, lakini pia ukiangalia pia 1v1 anaziweza sana, lakini pia anaanzisha mashambulizi kwa miguu yake, anapanda hadi juu, build up inaanzia chini. Amebadilisha sana Simba ndani ya muda mfupi. So naiona Simba ambayo itakuwa na safu bora sana ya ulinzi, lakini pia eneo zuri la goalkeeping. Lakini katika eneo la ushambuliaji yule mwamba tu aingie sasa. Naona kuna ile mechi inayokuja, mwamba aliyosajiliwa kutoka Cameroon, top scorer wa ligi ya Cameroon kabla hajaenda Warabuni, mtaalamu Christian Leonel Ateba. Huyu ndio mkombozi wa ng'ambo. Na huyu kama hatapata malisho mazuri, kwa maana kupewa pasi za mwisho za magoli, bado watu watamkataa, watamchukia, wataona afanye kitu. Lazima Jean Charles Ahoua akienda kulala arudi kwenye maktaba akaangalie alivyokuwa Stella Abidjan pale Ivory Coast, alikuwa anafanya kitu gani. Ule mwamba akiwa Stella Abidjan alifunga goli 12 akatoa assist 9. Huyo ni Jean Charles Ahoua akiwa huko kwao Ivory Coast, goli 12 assist 9, lakini mpaka sasa hivi ana struggle kweli kweli. Ukijaribu kuangalia yeye mwenyewe kufunga ni changamoto, anapaisha sana, anapiga, anatungua sana minazi, lakini pia hata zile pasi za mwisho sio zile suitable. Kwa hiyo anapaswa zaidi kujiboresha. Joshua Mutale leo kaumia, ameumia na akashindwa kuendelea na mchezo. Kwa nini Joshua Mutale ameumia? Joshua kuumia kwake ilikuwa iko wazi. Ni mchezaji ambaye anapenda kuwa sana na mali, yani anapenda kukaa sana na mali. Mahali ambapo anatakiwa kutoa pasi, yeye bado anataka kudribble. Huwezi kudribble katikati ya watu. Kuna watu ambao wanaingia kwa mikakati, tunataka tupunguze tu fulani ili tucheze mpira wetu. Na of course Tabora walivyompunguza tu Joshua Mutale, kuna namna ambavyo walikuwa wanajisikia huru, kwa sababu Joshua Mutale alikuwa anawavuruga kweli kweli kisaikolojia, kila dakika amefika huyu hapa, mara amepiga pasi, mara ameingia katikati ya watu. Walivyomtengua tu wakapata uhuru wa kucheza. Kina Awesu sawa wamekuja kubadilisha mchezo, lakini Mutale alikuwa ni very threat, yani alikuwa threat, kwamba alikuwa mwiba zaidi, lakini wamemtegua. Tutaangalia ripoti ya daktari inasemaje. Je, ameumia sana, ataendelea kucheza au atasubiri tena nje? Inakuwa ni hasara pia, sababu mchezaji mkubwa kama Mutale ambaye tayari kocha ndio alikuwa anamtegemea alisema miongoni mwa wachezaji ambao wanaibeba Simba kwa sasa ni Joshua Mutale, akaongezwa Kibu, na leo tumeona ubora wa Kibu. Kibu ameanza kurejea mdogo mdogo. Kwa hiyo tutaona ripoti ya daktari inasemaje. Kama Joshua atakaa tena nje ni athari kubwa sana kwa Simba kipindi hiki ambapo wanajenga timu huku akiwa wanahitaji matokeo. Yaani wanajenga timu, wanatengeneza timu huku akiwa wanatakiwa kupata matokeo kwenye mechi zao. Kabla mwezi wa 10 hajakutana na Yanga, inabidi Simba wamekusanya pointi zake za kutosha, kwa sababu kukutana na Yanga ina maana ni kiama kingine. Yanga wameshajitafuta wakajipata, timu iko imekaa vizuri. Simba wajenge timu, na leo mchezo waliocheza kusema ukweli, wana Simba wengi hawajavutiwa. Wameshinda goli 3 lakini hawajavutiwa.
Unaziona mbinu za kocha wa Simba kuweza kuingia kwa haraka kuitoa ile mechi ya dabi, kwa sababu inaonekana wametumia nguvu nyingi sana kwenye Kariakoo Derby, lakini baada ya hapo ni kama mpira wao hauridhishi, yani taratibu. Kocha analipi kazi gani ya kufanya kwa kuangalia Simba? Kocha ana kazi ipi ya kufanya hasa?
Kocha wachezaji wameingia kwenye mfumo, of course. Ukiangalia mifumo yake sasa hivi imekaa sawa. Anatumia 4-2-3-1, lakini pia anapenda kutumia 4-3-3. Kwa hiyo mifumo yake of course wachezaji wote wameimaki. Shida ni naamini ni eneo la fitness coach. Walikuwa wanafahamu mazoezi yao jana, nimepost kwenye page yangu ya Instagram nikakwambia jamani, kama mazoezi ndio hao wanayafanya. Ya jana kuna post nimeweka Instagram. Mimi sio mnafiki, niliona mazoezi Simba anafanya pale KMC Stadium pale Mwenge, na ilikuwa ni mazoezi ya mwisho ya jana yale kuelekea mechi ya leo. Wachezaji wanafanya mazoezi wanategea. Nikawa najiuliza, haya mazoezi Simba anawafanya, wanafanya mazoezi kwa sababu wanajua Tabora ni wa kawaida au wanafanya mazoezi kwa ajili gani ya namna hii? Yaani wanajivuta, wanategea, yani unaona kabisa wanategea yani. Katika eneo la fitness coach au eneo la kocha wa viungo kuna mabadiliko makubwa yanabidi yafanyike haraka sana. Unless otherwise wataenda kutengeneza bomu ambalo
Mbona ulionekana uko fiti sana kwenye mechi ya Yanga?
nakwambia mechi ya Yanga kuna mambo mengi sana, kukamia, lakini pia kila mmoja anataka kuonyesha kwamba nimesajiliwa, nina uwezo.
Fernandez alikuwa anautupa Fernandez.
Lakini pia kila mmoja alikuwa anaonyesha kwamba kila mmoja alikuwa anataka kutengeneza ufalme.
Tali.
Mimi nishakwambia mechi ya Simba na Yanga always derby huwa inamfanya mchezaji fulani kuwa mkubwa au kuwa wa hovyo. Lakini wachezaji wa Simba wote walionekana wa maana kwenye ile derby.
Tali. Yeah.
Mpaka leo ukirudi kwenda kuangalia unaweza ukasema ai, hii game kama angekuwa labda let's say labda Simba hajafungwa ile mechi.
Huwezi amini kilichotokea.
Ukiangalia marudio unaweza ukasahau ukasema labda hii mechi iko live, kwa sababu watu Simba walikuwa wanafika. Umegusa mali watu hawa hapa. Yaani Yanga wamechukua mpira, Simba wamefika. Watoto walikuwa na determination, walikuwa na composure, lakini pia walikuwa na energy ya kutosha. Yaani ile high pressing, tight marking, nginja nginja, one man, wanasema ile 1v1 walikuwa wanaziweza sana.
Ginja.
So sasa kwa mechi za hivi karibuni inaonyesha ni wazi Simba ile mechi ya Yanga walikamia. Watoto walikuwa wanataka kuonyesha kwamba wako vizuri. Of course kama ni usajili Simba amefanya, wana vijana na kuweza kupiga pasi hata 3 au 4 au 5 hata pasi 8 kwa sasa au kufika kwenye lango la mpinzani wako mkubwa kama Yanga sio jambo dogo. Simba alikuwa anafika sana. Kuna iko moja Edwin Balua alikuwa ameingia kwenye 18, Ibrahim Bacca akapiga tackling. Ilikuwa Simba alikuwa anataka kufunga goli pale. Lakini Mkwala alikosa nafasi nyingi. Au pengine tungesema hiyo mechi labda Yanga alikuwa anakufa, sio? Kwa hiyo mara baada ya pale ile nguvu, ile energy imeishia wapi? Wachezaji mentality yao haiko sawa mentally, kwa sababu kwamba inaonekana wao walikuwa wanataka mechi ya Yanga kwa maana walijioverdose, wali overreact.
Yaani kama mazoezi alifanya mara mbili afu amechoka.
Wali overreact zaidi ya mara 3, kwa maana tunataka leo tukaonyeshe Yanga tupo vizuri.
Huyo Fernandez yani mpaka mimi nikasema bwana huyu mtu dadeki, lakini sasa hivi tunamkataa.
Deborah Fernandez alikuwa anatupa alafu anapiga mashuti ya mbali, lakini leo hatujaona ubora wake. Sasa hii ni mbaya, kudharau mechi au kuchukulia mechi zingine poa poa ina athari kubwa sana baadaye, kwa maana sio uwezo wa Simba.
Ila sio uwezo wa Simba huu.
Of course ile mechi ya Yanga inadhihirisha. Mara baada ya Yanga tulikuja kuona wamecheza na Coast, tumeona wamecheza na nani?
Ona.
Wamecheza na leo na Coastal Union, wamecheza leo na nani? Na Tabora United. Sababu mechi dhidi ya Young Africans wamecheza sawa, wampumzika siku moja wakarudi wakacheza.
Lakini Yanga kwenye hiyo mechi wakaja wakacheza na Azam FC.
Finali.
Kwenye hiyo Azam finali Yanga wakampiga Azam goli 4, tena wamepiga mpira mkubwa mwingi sana. Unajiuliza maswali. Kwa maana Yanga wako vizuri physique, lakini pia mentally pia Yanga wako vizuri sana. So to me Simba kuna namna ambavyo benchi la ufundi inapaswa kufanya kazi yao maradufu. Inawezekana Davis Falu anafanya kazi yake vizuri kwa upande wa kuimpart zile mbinu kwa wachezaji, na wamefanikiwa katika eneo hilo, kwa maana kwamba hata tactics zake, kwa maana kwamba zile mbinu small details wachezaji wamezinyaka, kwa maana kwamba tunataka tukabie juu, tunataka tufanye high pressing, tunataka tucheze tight marking, sijui unaelewa. Wamefanikiwa kwa sababu akigusa mtu tumefika. Lakini sasa kwenye eneo la kocha wa viungo anacheka na wachezaji, wachezaji wanalala, wanafanya mazoezi wamelala bro. Wachezaji wa Simba wanafanya mazoezi wamelala. Inanishangaza sana, na mimi hii naweza nikaisema tena kwa mazoezi niliyoyaona yale jana ndio haya leo ninayoyaona mechi yao dhidi ya Tabora United, kwa sababu wachezaji kwa wanajivuta. Cristiano Ronaldo anaelekea 40, lakini anafanya mazoezi yule mwamba, anaamka saa 11 mazoezi anafanya. Wachezaji wenzake wanamkuta tayari mwamba ameshatota kweli kweli, yani ana discipline ya mazoezi. Ndio maana leo unamuona akiwa na ule ubora, anacheza timu ya taifa Ureno, anapewa nafasi pale kwa timu yake Al Nassr, mwamba ndo anapewa nafasi, anafanya anavyotaka. Lakini wachezaji wetu wa Bongo hapa, mchezaji ana relax eti afanya mazoezi kama hataki.
Kama kawaida.
Wakati wa Ziki kule anavuta matairi ya trekta.
Dadeki.
Wakati huo kina Pacome ameenda kwa Denzel tena, Chama ameenda kwa kina Denzel.
Kama
Wao wanaonyesha kabisa kwamba bado hawajaridhika na bado hawako sawa. Wako fiti kweli kweli kwenye mazoezi uwanjani, lakini still bado wanaenda kujiongezea ziada. Kwa nini? Kwa sababu wale wana malengo. Yaani kila mmoja ana malengo kwamba mimi nataka msimu ujao vilabu vikubwa vije mezani niingize mpunga. Yaani hata kama sintaondoka, lakini klabu yangu ya Young Africans waweke pesa kama alivyoweka kina Azizi.
mshawishi yani kiwango changu
Watu wanaocheza kwa malengo. Yaani mtu anajua akishagonga miaka 30 maisha mafi shughuli.
sio kwa Pacome yule
Lakini kwa hapa katikati watu wanataka kutengeneza maisha. Pacome unafikiria msimu ujao atabaki Yanga Afrika kwa ule ubora? Yanga tena Yanga inabidi waingie walipe mara mbili waliompa Aziz Ki kwa Pacome. Kwa hiki anachokifanya sio mchezo wewe. Alafu angalia Max Nzengeli mazoezi wanayofanya, watu wanavyokimbia uwanjani dakika 90.
mpaka Chama karudi masiara
Angalia Chama alivyoanza kurudi kwenye ubora. Alafu wachezaji tu wa Simba wamelala. Yaani Charles Ahoua bado hayuko fit. Yaani hana ile fitness level yake bado haijawa, hayuko physique bado hatishi katika eneo hilo. So kuna namna ambavyo eneo la kocha wa viungo wa Simba aboreshe na tena we mkali kweli kweli, watu wafanye mazoezi. Mazoezi ya kujivutavuta kulalalala hayana faida, kwa sababu mwisho wa siku leo anapata mechi nyepesi kama ya Tabora. Watakuja kukutana na mechi ngumu ambazo watu wameshajitafuta. Usiposhinda kipindi hiki ambapo timu zingine bado zinajitafuta, bado hazijapata momentum, bado hawajajipata.
kina Prison huko.
Unapomaliza raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili, watu wamejitafuta, wameshajipata, watu wako tight, unafikiria utatoboa. Lazima Simba kipindi hiki akusanye pointi zake za kutosha, asipoteze mechi hata hii. Yaani raundi ya kwanza labda apigwe tu na Yanga Afrika, lakini hao wengine inabidi asambaratishe tena. Hata huyo Yanga inabidi amfanyie mazoezi mara 5 yake, ampige vile vile. Usikubali kufungwa na Yanga, kwa sababu ukipigwa tena Simba akipigwa na Young Africans kwenye mechi yao ya ligi kuu raundi ya kwanza, ndo Simba ndo atakuwa underdog wa Yanga.
Maana ndio ubingwa wenyewe huo.
Yaani hiyo ndo itakuwa imetoka hiyo.
Yaani mechi nne mtu anapigwa pigwa.
Yaani mechi 4 mfululizo upigwe na Yanga Afrika, hiyo ndio sasa inakuwa unaitwa underdog. Unaweza ukawa mkubwa Afrika kwa maana unaingia kwenye top 8 zile za ubora wa vilabu barani Afrika, alafu Yanga anakutesa kila siku, unapigwa 4 mfululizo, umepigwa kwenye ligi 2, ukapigwa kwenye ngao, alafu unapigwa na hii tena. Kwa maana kwamba Simba atakuwa ni underdog wa Young Africans. Mbaya sana hiyo. Giant huwa arudi kupigwa pigwa. Giant huwa anajitutumua, anapigwa, anarudi kwenye ubora wake, anashinda. Walau sare. Amepunguza walau awamu magoli moja, sio mbaya. Lakini je, kwa hii hali wanaoenda nayo wanaweza kupambana na Young Africans?
Okay.
Kwa ni maswali. Hii ni maswali ambayo nawapa pia benchi la ufundi la Simba.
Homework.
Hii ni
Bwana, tumalize kwa dakika 5 zilizobaki. Tuwazungumzie bwana nanili bwana. Azam FC leo amecheza. Unakionaje? Ni wakati sahihi
hao nao.
wakenda kutuwakilisha vizuri kabisa Azam FC?
Hapana, nilishasema Azam nilisema ni hapa hapa.
Usajili waliofanya
Yaani Azam ni mtoto anayeishi maisha ya kitajiri, mtoto ambaye amelelewa kwenye maisha ya kitajiri, ana kila kitu, alafu darasani anapata sifuri kila mwaka.
wameshinda leo.
Yaani Azam ni kama vile mtoto Ambaye anaishi kwenye maisha ya familia ya kitajiri ambayo kila kitu unacho, unaishi maisha shule ya boarding, unapelekwa nyumbani na gari, hauli ugali maharage, hauli wali maharage, yani we kila kitu unakipata, lakini when it's come to kuja kwenye mitihani unapata sifuri. Ndio hao Azam. Azam leo wako nyumbani dhidi ya APR, wamecheza chini ya kiwango, yani wameshinda goli moja la mkwaju wa penalti, lakini hamna kitu.
Au ndio ulitumia nguvu.
Yani Azam huoni kabisa, wana wachezaji wakubwa, lakini kocha amepagawa. Yani kocha wa Azam amezidiwa. Ukishasikia nimezidiwa na wateja ndo ile. Kama ambavyo nani watu wanatoaga shuhuda kwa Mwamposa, nimezidiwa na wateja ndo Azam. Dabo amezidiwa na wachezaji. Wachezaji wenye ubora ni wengi kuliko ufikiri wake kwa sasa. Cheickna Diakite, nyota mkali kabisa kutoka Mali. Wao wanamuita Bukayo Saka wa Mali, lakini hapangwi sasa hivi, anakuja kucheza dakika za jioni pale. Gibril Sillah amefanya fyongo, amecheza fyongo, nafasi nyingi za magoli amepoteza, piga anapaisha tu. Unamwona kabisa Yoni Blanco kwenye eneo la kufunga, mambo anapaisha yule Gibril Sillah, baadaye wanakuja kumtoa too late, muda umeenda sana. Leo Yoni Blanco hakuwa kwenye form yake, lakini amechelewesha baadhi ya mastaa walikuwa nje. TS hakuwa kwenye form yake, lakini bado ameendelea kukomaa ndani ya uwanja. So to me Dabo ana struggle kwenye kikosi chake. Kama nitafanikiwa mimi ningeona kwamba kikosi cha msimu uliopita akitumie kwa asilimia 80 hadi 90, alafu aanze kuingiza haya maingizo taratibu taratibu. Anaingiza wote kwa sababu ukiangalia eneo la nyuma ndo limekamilika. Fuentes anacheza na Yannick Bangala pale juu, Mtasingwa nimemuona anacheza leo na Akamiko, well and good. Juu kule sasa ndio kuna changamoto kwa Faisal Salum, Gibril Sillah, Yoni Blanco, alafu yuko TS. Lakini nje bado ana watu kweli kweli, Sopo hadi leo. Lakini mwisho wa siku unajiuliza swali, haya wako wapi?
Yupo kumbe
Dabo ameingia kwenye mfumo wa wachezaji wapya wageni wakali ambao walikuwa na majina makubwa, na hiyo ndio inamchanganya. Kwa namna ambavyo leo amecheza dhidi ya APR, sishangai wanaweza kaumia kule. Yaani goli moja ya brother kwenye michuano hii sio kitu.
kwako
Sio kwako. Tena bao lenyewe la penalti, Faisal leo amecheza chini ya kiwango. Faisal Salum hatujaona ubora wake. Unaweza ukasema APR ni wabaya, APR ni wazuri pia, lakini Azam ile ambayo imesajili wa Colombia wa kutosha, wanashindwa vipi kushinda magoli hata mawili hata matatu? So Azam wanaonekana kwenye ligi ndio wako vizuri kwa sasa tena kwa sababu Simba pia haijaimarika. Kwa sababu Simba mchekea mchekea ndio Azam anatamba kwenye ligi, lakini kwenye michuano ya kimataifa Azam ajiandae kwa lolote msimu huu, kwa sababu inawezekana hii kwenye hatua za awali wale jamaa wazuri sana wale, wana watu wale kina Mugisha Gilbert, wana watu wale, wana watu kweli kweli.
mapema tu.
Yani kuna namna ambavyo naona Azam hii mechi wanaweza kaenda kuzalilika kule kama hawataamka mapema. Azam they need to wake up mapema sana ili kuhakikisha wajue wapi ambapo kuna shida.
Sawa.
So to me kwenye ligi sawa, ila kwenye michuano ya kimataifa Azam bado hajanishawishi.
Bwana, tuna sekunde 30 katika ile mechi ya wale Vitalo na Yanga. Stephane Aziz Ki anaonekana ni mtu ambaye kila goli akishinda, yani wenzake akishinda kama kashinda yeye.
Anafurahi. Hiyo ndio namna ambavyo mchezaji mkubwa anapaswa kuwa.
Kastuka kidogo.
Yaani Stephane Aziz Ki ni zaidi ya kocha. Yeye anafurahi yoyote akifunga. Si yule sio binafsi. Mchezaji mkubwa ambaye anajua yeye kazi anayoifanya uwanjani, hawezi kuumia mchezaji mwingine akifunga. Anatamani kila mmoja afunge ili timu yake isonge mbele. Ndio maana akienda nje anashangilia. Yaani muda wote anahamasisha watu wacheze. Kuwa na mchezaji mkubwa kama Aziz Ki ndani ya timu yako ni zaidi ya kocha.
Wanasema Aziz Ki anaipenda Yanga, afu Yanga pia anaipenda Aziz Ki.
Sana.